Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, umependezwa nikaweze kuwa na watu wako, kanisa lako hili Bwana la ACK Kibarani. Mungu yetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ni wewe mwanzilishi wa madhabahu haya. Unapoenda kunena na watu wako Bwana Kristo, ukapate kusimama nao ili nikapate kukuona, na neno hili likawe ni neno jema, ni mbegu ambayo tunatupa kwenye mchanga ulio na rutuba, ili likapate kuchipuka na kuenea katika pande hizi za Kibarani. Inuliwa Bwana, tukuka, maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, nami nikiwa ni mama yenu wa madhabahu haya, nataka nikaweze kunena nanyi jinsi ya kumtolea Mungu, jinsi ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile mimi ninavyoelewa, Kristo mkamilifu anapofanya ibada, ibada haikamiliki pasipokuwa na zaka ama pasipokuwa na sadaka. Na neno letu lile ambalo tumesomewa katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 aya kuanzia 8, neno linasema hivi: je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Nyinyi mmelaniwa kwa hamu, maana mnaniibia mimi. Maana taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye, wala mharibu hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitakutishwa matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa wote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno hili tunaona Malaki ananena na watu na wana wa Israeli akiwaambia ya kwamba wanasema wamelaniwa, na anaendelea kusema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema hivyo, Mkristo aliyemakinika, ambaye ni mlokole, ambaye ni mwokovu, ambaye anamjua Mungu, anampenda Mungu, atamtumikia Mungu kwa nguvu zake zote, atamtumikia Mungu kwa mali zake zote, atamtumikia Mungu kwa nafasi yake na wakati wake, kwa moyo wake wote na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ninasema leo nitawafundisha jinsi ya kumtolea Mungu. Na tukienda katika Zaburi ile ya 50, Bwana Yesu asifiwe. Katika aya ile ya 14 neno linasema hivi: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zake. Ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa tukaweze kutoa zaka. Kunazo zaka za aina mbalimbali. Kunayo zaka ya kumshukuru Mungu, kunayo sadaka ya fungu la 10, ambayo hiyo ya fungu la 10, ikiwa wewe umeandikwa kazi, mshahara wako ni 10,000, 1,000 ni ya Mungu. Inapofika mwisho wa mwezi, unakuja na bahasha yako, mchungaji anasimama hapa mbele, unamletea, unampatia. Unapofanya hivyo, roho ile ya mharibu ambayo huwa inaharibu na kutoboa mifuko yetu kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya mikosi mbalimbali katika maisha yetu, haitakuwa ni sehemu yako. Ikija tu itapita kama upepo na itafululiza na itaenda, haitakutingiza na kukuangusha, kwa sababu unapotoa na kumrejeshea Mungu 10%, Mungu anapokea ile sadaka, anakutetea, anakupigania.
Kama ni biashara unafanya, kama ni kazi unayofanya mikono yako, Mungu anaachilia ulinzi juu ya baraka zako zote unazozipokea. Ile tisa iliyobakia inakutosheleza katika maisha yetu. Kwa nini mngeniuliza mchungaji, kwa nini umeamua leo kufundisha somo hili? Ni kwa sababu nimeona watu wa Kibarani hamtoi fungu la kumi, hamtoi zaka vile inavyotakikana. Nikiangalia sadaka yenu imebakia pale pale kwa shilingi 500, ikienda sana 800. Mwezi ule mwingine ndio niliona mtu mmoja alikuwa mwaminifu akatoa tithe yake tangia nimekuja mwezi wa Januari. Haya, tunafanya kazi wapendwa, tunafanya biashara. Wengine mko na mahali unapata kakitu, unapokea kakitu kutoka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumletea Mungu sadaka iliyo kamili, sadaka ile inayogusa moyo wa Mungu. Na nikiwapapasa papasa hapa nitakuwa sijawasaidia. Mungu anapendezwa na moyo ule unaomtolea. Mungu anapendezwa na mkono ule anaounyosha kila wakati. Unapofanya hivyo unapokea baraka. Ikiwa mlango huu ulifungwa, unakuta Mungu anafungua huu mwingine, kwa sababu baraka zetu zinatokana na kwake. Ndiposa katika kitabu hichi cha sala tunapoleta zaka zetu, tunapozileta hapa madhabahuni tuziombee, tunasema vitu vyote vilivyo ni vyake, vilivyo vyake tunampa yeye Bwana. Haya, sasa wewe utafakari napoendelea, wewe kama wewe unampatia Mungu nini? Mateso mengine tunayapata kwa sababu tumekunja mikono yetu. Nataka tuangalie wakati wa uumbaji wa dunia. Wakati Adamu na Hawa walipokosa na wakatolewa katika shamba ya Edeni, tunaona walipotolewa mahali pale, walienda wakawa wamebarikiwa na watoto wawili, Kaini na Abeli. Walipobarikiwa na hawa watoto wawili, hawakufundishwa na mtu, lakini walikumbuka muumba wao, Mungu aliyemuumba kwa mfano wake. Yeye ndiye amefanya nini? Amewabariki, mwingine na mifugo, mwingine na mazao. Yule mwingine akapeleka vitu vyake vilema. Mungu ilipopelekwa kuteketezwa mbele za Bwana, sadaka ile haikumpendeza Mungu. Sadaka ile moshi, badala uende straight, moshi wake ulienda hivi chini. Haya, ukienda chini unaenda wapi? Mnalo jibu? Yule mwingine aliyetoa sadaka nzuri, sadaka hiyo iliweza moshi wake ilipoteketezwa mbele madhabahuni kwa Bwana ulienda direct mbinguni, ikagusa moyo wa Mungu, na hiyo ikaleta chuki kati ya hawa ndugu wawili. Mmoja akaamua kumuua ndugu yake, Kaini akamuua. Na ndiposa tunapitia hali ya kifo kwa sababu ya hizo sadaka za malimbuko za kwanza. Kwa hivyo kuna sadaka ya malimbuko. Unapobarikiwa kama ni kazi, mshahara wako ule wa kwanza unatoa ni malimbuko kwa Bwana. Alafu sasa unaendelea kula. Unapopokea ni shamba uko nayo, unatoa the first fruit kabla hujakula, kabla mtu mwingine, unaileta hapa, tunaiombea. Ile iliyosalia ndio yako. Hili neno Biblia hii manual ililetwa itusaidie. Ukiisoma sana hutaletea Mungu mabaki, utakuwa mkamilifu na utakuwa na Mungu anakutosheleza, kwa sababu Mungu anapendezwa na Mungu unaotoa. Bwana Yesu asifiwe. Habari yote ya sadaka iko hapa. Tukikosa kumtolea, ndiposa unaona nyumba zinakaa katika mgawanyiko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatutoi, hatumpatii Mungu. Yesu akaulizwa, akapewa sadaka, akapewa fedha, akaonyeshwa, akasema iko na picha ya nani? Akaambiwa ya Kaisari. Akaambiwa ya Kaisari mpe Kaisari, na iliyo ya Mungu tumpe nani? Kwa hivyo tunatakikana tumpatie Mungu vilivyo vyake. Unaweza kusema mchungaji, mimi sina pesa, sina sijui nini. Ni nini uko nacho mkononi?
Haelewi, akaulizwa una nini mkononi? Akaambiwa hiyo fimbo piga upate njia ya kutokea. Yaweza kuwa una paketi ya unga, ilete hapa hiyo robo, hata kama ni ile mobile uko nayo, lete hapa, tutainadi, mimi nitaenda kupika uji. Na hapo hapo utakuwa umepata nini? Sadaka yako. Unaweza kuwa uko na pojo, waweza kuwa uko na maharagwe, waweza kuwa uko na kile uko nacho. Unapokileta mbele za Bwana, tunakinadi, tunakigeuza, kinakuwa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tutoke katika hali ile. Hivi sasa tunataka ili kanisa likue. Kanisa haliwezi kukua ikiwa hatumtolei Bwana. Na hiyo isiwe ni sababu ya kuwafukuza hapa kanisani. Nataka niwaambie hivi, unapokaa na familia, kesho tunaenda as a family kanisani. Haya, tumepata kibarua. Haya, hii 50 yetu ama hii ni ya mtu mmoja. Wapatie mke wako kama ni 50, na wewe unabakia na 50 yako. Si nyinyi kama familia mmetoa 100 yenu. Kama mna uwezo wa 200 mnatoa. Unamtolea Mungu, unajiandalia msingi. Mimi ninaishi kwa sababu ya kumtolea Bwana. Nikipewa ile allowance niliambiwa nipewe, fungu la 10 natoa kwa uaminifu. Hata mkimuuliza treasurer, anasema mchungaji ni namba 1. Ninatoa, ninamrejeshea Mungu. Ile imebakia ndio yangu na inanipeleka, ninatoka kule ninakotoka. Kila siku napanda gari, hakuna siku nimewambia mnipatie fedha za nini transport, na ninakuta ile inaenda mpaka mwezi unaisha. Inapoenda kupigwa na jicho hivi inakuwa ni kidogo, inaisha. Ninaona Mungu tena anafungua njia, ninapata njia. Kwa hivyo tusijifungie baraka kwa sababu ya kutomtolea Bwana. Wale wamama ambao mmejifungua, mnatakikana hapa, mnakuja mnatoa shukrani hapa. Ninaombea, unakuja na bahasha kenye umeweka, ni tunakipokea kama kanisa, na nikikipokea siendi nacho changu, ni sadaka ya kanisa ya kukuza maendeleo ya kanisa hili, maana hiyo ndio income tunayopata kwa kanisa. Ukileta fungu la 10 itaendelea kufanya kazi ndani ya nyumba hii itwalo kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwanamke akijifungua asianze, akishatoka mtoto akitolewa nje anakuja kanisani. Mtoto tunamfanyia nini? Dedication na sadaka yake tunamwombea, anatoa shukrani yake ya kuzaa. Mkibarikiwa na jambo fulani katika maisha yenu, mnakuja katika nyumba ya Bwana. Huo ni upendo wa kumpenda Mungu kwa kumtumikia kwa mali zenu zote. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakuwa na upendo tunapompenda Mungu, hatutaona malumbano yale yaliyo kwa ndoa, hatutaona malumbano yale ambayo yanaendelea katika community. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umempenda Mungu kwa mali yako, kwa moyo wako, kwa nguvu zako, na kuendelea kuja kanisani. Na ndiposa mnaona nina insist kwamba familia zikaweze kuingia. Unaingia na watoto wako, ukiwaacha pale nje umewachia nani? Wakati Nuhu alipoambiwa na Mungu, tengeneza safina, ninaenda kugharikisha taifa hili, Nuhu aliacha watoto wake nyuma? Aliingia nao, aliingia na wanyama wake, aliingia na kile alichokuwa nacho. Na wewe je? Nataka watoto wote waje kanisani. Kama una uwezo wa sadaka wapatie, kama hakuna walete vile walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, anapendezwa na moyo unaotoa, anapendezwa na mtu ambaye anamfurahia Bwana. Kuja kwako katika Jumapili, nachotaka ni masaa yako mawili hivi, ikifika saa 6 tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mahali pako ulikuwa unaenda, sitaenda. Kama ni biashara, sitaenda, ufungue. Nitakuwa nimekufungia. Umepokea vya Bwana, unaenda kutafuta mkate wako wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mwendelee kuwa na amani katika maisha yenu. Mwendelee kuwa na upendo ambayo unapojipenda, unapenda jirani, unapenda hata na community iliyo mahali pale uko. Wewe unapokaa kwako, watu wanakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wanakutambua kama mama makelele, wanakutambua kama baba unayetukana, ama wanakuhitaji. Tunaambiwa tulete upendo. Tunapokuwa tunampenda Mungu na mali zetu zote, tupunguze maneno, tutoke kwa maneno, tuingie kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Malumbano hayatatupeleka mahali popote, italeta mgawanyiko kwa families, disunity katika familia. Kwa hivyo Kinachotakiwa ni kuvumiliana. Wale mlio ni wanandoa, mvumiliane. Mungu alijua kwa nini alikupa huyo mume. Mungu anajua kwa nini alikupa huyo mke. Kwa hivyo jambo ni kuvumiliana na kuwa na uwazi katika ndoa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mambo mengi sana, lakini mkishikana mkuwe wawili, mkipata kile mmepata, mnasema hichi ni cha Mungu, hichi ni chetu cha kutosheleza na familia yetu. Mungu atawakumbukia, Mungu atawaacha, hatawawacha, atasimama na nyinyi. Halafu tuendelee kuomba Mungu asimame na sisi na kanisa letu. Natamani siku moja viti hivi vikapate kujaa watu, nikaone wingi wa watu mahali hapa, na hiyo ndilo ombi letu na liwe ni ombi letu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusimame twende katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 167. Kwa vile vyenu mnaangalia pale kwa